إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الحق تبارك وتعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi za suratul Hajj anamwambia Nabii Ibrahim, wa'adhim fi nnasi bil hajji ya'tuka rijala, watangazie watu ibada ya haji, watakujia hali ya kutembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamir, wengine watakuja juu ya kupanda mnyama. Yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka katika njia za mbali. Dhakara al-Imam Ibn Kathir rahimahullah fi tafsirihi tafsir al-Quran al-Azim يقول: ذكر أن إبراهيم قال، إبراهيم baada ya kuamrishwa jambo hili la kuwatangazia watu haji, Nabii Ibrahim alayhi salam akasema, ya Rabbi kaifa uballighu an-nas wa sauti la yanfudhuhum, ewe Mola wangu, vipi nitawafikishia watu wakati sauti yangu haiwafikii? Faqal, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, nadi wa alaina albalagh, wewe lingania, wewe tangaza, na sisi tutafikisha tangazo hilo. Fadhukira annahu qama ala almaqam, Nabii Ibrahim akasimama katika ile makamu yake. Faqal, ya ayuha nnas inna rabbakum kad ittakhadha baitan fahujjuhu, enyi watu, hakika Mola wenu ameweka nyumba hapa, ikusudieni kwa ibada. Fayuqalu inna aljibala tawadha'at hatta balagha as-sautu arjaa al-ard, majabali yakanyenyekea, sauti ya Nabii Ibrahim ikafika katika pande zote za ardhi. Wa asma'a man fil arhami wal aslab, pia sauti ile ikawasikilizisha walio katika mifuko ya uzazi ya wanawake na migongo ya wanaume, ikafika sauti ile ya Nabii Ibrahim. Wa ajabahu kullu shay'in min hajar wa madar wa shajar, kikamjibu Nabii Ibrahim kila kitu, mawe, udongo, miti, ikamjibu Nabii Ibrahim. Pia Wa man kataba Allahu an yahujja ila yaumil qiyamah labbaik Allahumma labbaik. Kila ambaye Allah amemwandikia kuhiji pia akamjibu Nabii Ibrahim mpaka siku ya Kiyama, vyote hivyo kujibu labbaik Allahumma labbaik. Hadha madhmunu ma warada, yaqulu Ibn Kathir, hadha madhmunu ma warada an Ibn Abbas wa Mujahid wa Ikrima wa Ibn Jubair wa ghairihim min as-salaf, wallahu a'lam. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii ya haji ina hikma nyingi na siri nyingi. Moja katika hikma hizo, tahqiqul ubudiyyati lillahi ta'ala fil ardh wa fil baitil haram, kuhakikisha utumwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi ulimwengu mzima na katika nyumba ya Allah tukufu. Watu wanahakikisha kwamba wao ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wao wameletwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah, kama qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo mwenye kuhiji mara tu anapoanza safari yake kutoka nyumbani kwake anakuwa ndani ya ibada moja kwa moja mpaka akifika Maka, yeye muda wa safari yake yuko ndani ya ibada. Iwe ni ibada ile alionayo, ibada ya maneno, ibada ya vitendo, ibada ya mali, kila alivyo katika safari yake anahesabika mwenye kuhiji yuko ndani ya ibada. Na hata akifa njiani kabla ya kufika Maka, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia thawabu za mwenye kufanya haji. Fi sahihi at-targhib an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man kharaja hajjan famat kutiba lahu ajru al-hajj ila yawm al-qiyamah, ومن خرج معتمرا فمات كتب له أجر المعتمر إلى يوم القيامة. Mtume anasema anayetoka nyumbani kwake hali ya kukusudia nyumba yake tukufu akafa njiani, anaandikiwa thawabu za mwenye kuhiji mpaka siku ya Kiyama. Na mwenye kutoka nyumbani kwake mu'tamiran, hali ya kukusudia kufanya umra, akafa njiani, anaandikiwa thawabu za mwenye kufanya umra ila yaumi alqiyama. Idhan alhaju fil ibada, yuko katika ibada katika njia yake yote kuanzia nyumbani kwake mpaka kufika Makka. Pili, alhaj, mtu mwenye kuhiji anapovua nguo zake za kawaida kwa ajili ya kuvaa nguo za ihram, pale anatakiwa akumbuke siku yake ya kufa, kwamba siku yake ya kufa nguo zake alizokuwa amevaa zitavuliwa ili avalishwe sanda na ende mola ya Mola wake, kayaumi waladatuhu ummu. Kila mwenye kuhiji anapovua nguo zake za kawaida kwa ajili ya kuvaa nguo za ihram mbili peke yake, anatakiwa akumbuke siku yake ya mauti kwamba atavuliwa nguo zake na kuvalishwa sanda. Kila mwenye kuhiji lazima alikumbuke hilo. Tatu, kila mwenye kuhiji anapofika pale Al-Kaaba akiona nyumba ya Allah tukufu, anatakiwa ahudhurishe adhamat Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kumfikisha katika nyumba ile pamoja na wote waliofikishwa wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, kila mwenye kuhiji anapofika Arafa, uwanja wa Arafa, na kuona zahma ya watu, tofauti ya rangi zao na tofauti ya lugha zao, pale anatakiwa akumbuke siku ya Kiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho siku hiyo ya Kiyama. Kila aliyehiji na kufika pale Arafa anatakiwa akumbuke yaumal mahshar, siku ya kukusanywa viumbe wa mwanzo na wa mwisho, siku ya Kiyama.
Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu Waislamu, haji katika hikma zake na siri zake, haji inafuta madhambi. Haji inafuta madhambi ya mtu, iwe ni madhambi makubwa au ni madhambi madogo, inafuta haji. Ibada ya haji kwa utukufu wake na ukubwa wake, ibada hii inafuta madhambi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wal hadithu fi sahih at-targhib an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa innaka idha kharajta min baytik ta'ummu al-bayt al-haram la tad'u naqatuka hafatahu, la tad'u naqatuka hafa, haweki mnyama wako khufahu au khufaha, haweki mnyama wako, ngamia wako, mnyama wako, gari yako, haweki kiatu chake na mguu wake, wala tarfauhu, wala hauinui, illa kataba Allahu laka bihi hasana wa maha anka alkhati'a. Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia jema moja, walhasanatu bi'ashri amthaliha, na huku anakuondoshea madhambi. Jinsi ibada ya haji ilivyo adhima kwamba inafuta madhambi. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya haji ni sababu za mtu kuingia peponi. Mtu anaingia peponi kutokana na ibada hii ya haji. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, al-hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Haji ambayo haina madhambi yoyote, haji iliyokubaliwa haina jaza nyingine isipokuwa pepo. Al-hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Katika hikam na asrar za ibada hii adhima ni kwamba ibada ya haji inazidisha riziki na inazidisha utajiri. Ibada ya haji inazidisha utajiri na kuondoa ufakiri na kuzidisha riziki. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wama tunfiqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Chochote mnachokitoa Allah subhanahu wa ta'ala anakipa badali yake, na yeye ni bora wenye kutoa riziki. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah anasema adamul infaq wa tarku sadaqa khawfa al-imlaq khawfa al-iqlal hadha su'u dhann billah. Adamu al-infaq wa tarku sadaqa khawfa al-iqlal min su'i dhann billahi ta'ala. Mtu kutotoa na mtu kuacha kutoa sadaka kwa kuogopa kwamba mali yake itapungua, hii ni kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Tarku al-infaq, adamu al-infaq wa tarku sadaqa khawfa al-iqlal hadha min su'i dhanni billahi ta'ala. Watu wanadhania kwamba mtu akitoa laki zake 5 6 kwa ajili ya ibada ya haji eti mali yake itapungua. La, hii ni kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi sahih an-Nasa'i, tabi'u al-hajj wal-umra fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunub kama yanfi al-kiru khabath al-hadid. Mtume sallam akithibitisha kwamba ibada ya haji inazidisha ghina, bali inaondosha ufakiri. Tabi'u baina al-hajj wal-umra fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunub. Fuatisheni kufanya haji na umra, Kwani ibada hizi mbili zinaondosha ufakiri na pia zinafuta madhambi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ibada yoyote, iwe ni zaka, iwe ni sadaka, ibada yoyote ya mali haipunguzi mali zako, haipunguzi mali, bali mali yako inazidi, mali yako inapata baraka. Katika hikam na asrar za ibada hii adhima ya haji ni kwamba ibada ya haji ni kutekeleza na kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. يقول النبي صلى الله عليه وسلم خذوا عني مناسككم, chukueni kutokana na mimi ibada zenu. Kwa hiyo anayetekeleza ibada ya haji kama alivyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale amehuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ametekeleza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na ndugu zangu Waislamu, maisha ya mwanadamu yote yanatakiwa yawe chini ya mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ja'alana Allahu wa iyyakum fima yuhibbuhu wa yardah. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Siku ya Arafa ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hushuka pale Arafa na kujifaharisha kwa wale waliohudhuria pale. Allah subhanahu wa ta'ala anajifaharisha kwa malaika wake juu na kuwaambia, angalieni waja wangu walivyokuja kwa ajili yangu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allah ta'ala yubahi malaikatahu ashiyata Arafa fayaqul unzuru ila ibadi, unzuru ila ibadi atawni shu'than ghubura. Allah subhanahu wa ta'ala siku ile ya Arafa anajifakharisha kwa wale waliohudhuria pale na kuwaambia malaika wake, waangalieni waja wangu, undhuru ila ibadi, waangalieni waja wangu, atauni shu'than ghubura, wamenijia hapa hali ya kuwa hawajachana nywele zao, hali ya kuwa wana mavumbi, wamekuja hapa Arafa kwa ajili yangu, kwa ajili ya kutii ibada yangu. Siku ya Arafa ni siku ya kusamehewa madhambi, ni siku ya watu kuachwa huru na moto. Watu ambao walikuwa waingie motoni, Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru na moto. في صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال صلى الله عليه وآله وسلم: ما من يوم أكثر أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. ما من يوم أكثر أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamwacha mtu na moto kuliko siku ya Arafa. Hakuna siku yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha watu wengi kuwaacha huru na moto kuliko siku hii ya Arafa. Na siku hii Allah subhanahu wa ta'ala anakurubia na kuwaambia malaika wake juu, angalieni hawa wamekuja kufanya nini? Ma arada haula, hawa wanataka nini waliokuja hapa?
Wanataka kusamehewa madhambi yao, wanataka kuachwa huru na moto. Kwa siku ya Arafa ni siku adhim, siku ambayo watu wanasamehewa madhambi yao, siku ambayo watu ambao walikuwa waingie motoni Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru na moto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam يقول صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. صوم ya siku ya Arafa, nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah anafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Siyamu yaumi Arafa. Kama mtu hakupata nafasi ya kufunga siku hizi 8, basi asiwache kufunga siku ya Arafa tarehe 9 siku ya Jumapili. Ndugu zangu Waislamu, kuna klipu zinaenezwa na kusambazwa kwamba sio sunna kufunga siku ya Arafa. Klipu hii leo pia mimi nimeletewa maneno mengi kwamba sio sunna kwa sababu mtume hakufunga, masahaba hawakufunga siku ya Arafa, kwa hiyo sio sunna kufunga siku ya Arafa. Huu ni urongo ndugu zangu Waislamu. Naam, mtume hakufunga wala masahaba hawakufunga, ndiyo, kwa sababu walikuwa katika haji, walikuwa Arafa. Mtume alikuwa Arafa, masahaba wake walikuwa Arafa. Sio sunna wao kufunga. Mahujaji hawafungi siku ya saumu ya Arafa. Sisi ambao hatukuhiji ndiyo ni sunna kufunga. Wanaleta shubha na kubabaisha watu wasiosoma, lakini watu waliosoma hawawezi wakawababaisha. Maneno mengi kwamba fadhili ya siku ya Ashura hakuna kufunga Arafa, Arafa haikutajwa. Hadithi fi sahihi Muslim wasema Arafa haikutajwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, msibabaishwe. Bila shaka hawa ni Mashia Rafidha ndio wanaoeneza hizi klipu hizi za upotofu. Kwa hiyo saumu ya Arafa ipo na ni sunna kwa wasiokuwa wenye kuhiji, ama wale wenye kuhiji sio sunna wao kufunga, na ndiyo maana mtume hakufunga wala masahaba hawakufunga kwa sababu walikuwa pale Arafa. Ndugu zangu Waislamu, haya mawazo haya yameenea sana katika kuchafua ibada za Waislamu. Waislamu wanachafuliwa ibada zao bila wenyewe kujijua. Juzi juzi tu tukuelezea fadhila za siku 10 hizi za Dhulhijja, kumesambazwa maneno kwamba haifai kufunga siku 10 hizi, mtume hakufunga, sijui nini, maneno mengi. Hawa ni mashaitani, hawa ni mashaitani wanaoleta dawa hiyo. Watu wanatakiwa wasikilize maduati wa haki. Inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Ibn Sirin yaqul inna hadha alilma din, elimu hii ni dini, waangalieni wale mnaochukua dini yenu. Kwa hiyo sio kila mtu anayezungumza asikilizwe. Hapana, wengine hawasikilizwi, ni haramu kuwasikiliza. Wengine ni haramu kuwasikiliza. Kwa hiyo msisikilize kila mtu tu, la. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Kuna duatu dhalala, man ata'ahum atawatia kwenye moto. Kuna duati wa upotevu wanaowafuata maduati hao wanawaelekeza kwenye moto na wataingiza motoni. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuangalieni kina nani maduati wa haki, tuwasikilize. Kuna maduati ni aadau sunna, aadau manhaj, maduati ambao wao ni maadui wa sunna, ni maadui wa manhaj, wanatutakia mabaya, wanatutakia shari, wanatutakia uovu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yarudda kaidahum ilayhim, an yarudda sharrahum ilayhim, an yarudda su'ahum ilayhim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ndugu zangu Waislamu, duati wa manhaj, maadui wa manhaj. Hawa maduati mnaowasikiliza ni maadui wa manhaj, ni maadui wa maduati wa sunna, maadui wa maduati wa haki. Lazima mjue Waislamu wanatutakia maovu, wanatutakia shari, wanaitakia dawa hii ya haki shari. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يحفظ دعوة أهل السنة وينصرها ويعيذها من كل شر ومكروه ومن شر كل حاسد إذا حسد. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu Waislamu, nakukumbusheni kwamba tunakabiliwa mbali na ibada ya saumu ya Arafa siku ya Jumapili, pia tunakabiliwa na ibada ya Eid al-Fitr, salatu Eid al-Adha, sio Eid al-Fitr, salatu Eid al-Adha ni wajiba, ni wajiba kila mmoja katika Waislamu ni lazima asali salatu Eid al-Adha, kwa hadithi ya Ummi Atiya radhiyallahu anha, amarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an nukhrija fil eidain al-awatiq wa dhawati al-khudur wa amara al-huyyad an ya'tazilna musalla al-muslimin. Ummu Atiya radhiyallahu anha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha tuwatoe wasichana wale wanawali, tuwatoe wende katika musalla al-Eid, pia wale na hedhi watoke wende, lakini wao wasiswali, wasikilize da'wat al-muslimin. Sasa je, wewe mwanamume, ikiwa wenye hedhi pia wameamrishwa watoke, je wewe mwanamume ambaye huna udhuru wowote? Kwa salatu al-Eid, salatu Eid al-Fitr wa Eid al-Adha ni lazima, ni wajiba. Katika sunna za sala hii ni kwamba watu wanatakiwa wasile chochote kabla ya sala ile. Mtu atoke nyumbani ana imsak, hakula chochote, ende akasali salatul Eid, halafu arudi ndio ale. Pia katika sunna za sala hizi ni kwamba mtu anatakiwa ende kwa njia nyingine na wakati wa kurudi abadilishe njia. Pia katika sunna nyingine ni kusali rakaa mbili mara mtu anaporudi kutoka katika musalla al-Eid, asali rakaa mbili za sunna nyumbani kwake baada ya kumaliza salatul Eid. Kuchinja, ndugu zangu Waislamu, kuchinja, kila mwenye uwezo wa kuchinja ni sunna muakkada achinje, na ni mbuzi mmoja tu kwa familia nzima. Kama mtu ana watoto 10, wake 4, ni mbuzi mmoja tu. Watu wachinje, watekeleze sunna ya Nabii Ibrahim na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia alichinja kabshaini amlahaini aqranain biyadihi sharifa. Mtume alichinja kondoo wawili wenye pembe weupe kwa mkono wake mtukufu. Na ni sunna kuchinja siku 4 kuanzia Jumatatu ya Idi na siku 3 baada yake. Zote hizi ni siku za kuchinja, ayamu tashriq. Na kuchinja inakuwa baada ya sala ya Idi. Mtume anasema man dhabaha qabla as-salah falyadhbah shatan makanaha, anayechinja kabla ya sala ya Idi achinje mbuzi mwingine badali yake. Kwa hiyo kuchinja ni baada ya sala ya Idi, ndio wakati wa kuchinja unaanza, pamoja na kuendelea siku 4 zile. Ndugu zangu Waislamu, tufuateni sunna za Mtume sallallahu alayhi wa sallam. As-sunna mithlu safinati Nuh. Al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, yaqul as-sunna mithlu safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Mwenye kulipanda jahazi lile la Nabii Nuh ndiye aliyeokoka na kughariki, mwenye kuacha kulipanda ataangamia. Ndiyo sunna. Sunna mwenye kutekeleza ndiyo ataokoka, na mwenye kuacha kutekeleza sunna ataangamia. Sunna mithlu safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.